Wapendwa Wakristo wenzangu, wana KKKT na Watanzania wenzangu, mimi Askofu Shoo, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ninapenda kuwaletea salamu za Pasaka kwa mwaka huu. Pasaka, sikukuu ya Pasaka ndio sikukuu muhimu kuliko sikukuu nyingine zote katika Ukristo, na ndio msingi wa Ukristo, kwa sababu katika Juma Takatifu lote tunaadhimisha kufa kwa Yesu, mateso yake, kuuawa kwake na kufufuka kwake. Na katika haya yote tunakumbushwa kwamba kifo cha Yesu msalabani kilikuwa hivyo ili sisi wenye dhambi tupate kupatanishwa na Mungu na kuokolewa na dhambi zetu. Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka kaburini. Na hivi tunaadhimisha kwa kuwa tunajua huyu Kristo aliye Mwokozi wa ulimwengu hakubaki kaburini, bali alifufuka na yu hai, yu mzima hata milele. Na huyu ndiye Bwana ambaye amesema mwenyewe, aniaminie mimi hata kufa, bali atakuwa anaishi. Kwa maana hiyo ya kwamba ndani ya Kristo tunapata uhai mpya. Kweli ni habari njema za furaha kwamba yuko Kristo ambaye kwa kufufuka kwake tumepata njia ya kupata uzima mpya na uzima wa milele. Hiyo ndiyo furaha ya sikukuu. Tunaadhimisha sikukuu hii, ndugu zangu, kwa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa upendo wake alimtoa mwana wake ili afe kwa ajili yetu. Lakini tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwamba alimfufua Yesu Kristo. Yesu Kristo kweli ni mshindi wa dhambi, kifo na mauti. Na ndiye tunayemtegemea na ndiye tunayemwadhimisha. Wapendwa ndugu zangu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania litaadhimisha miaka 60 ya uwepo wake tangu lilipoanzishwa mwaka wa 1963 mwaka huu. Kwa hiyo mwezi wa Juni tarehe 19 ndiyo birthday ya 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninawaalika wote Waluteri mahali popote tulipo Tanzania tuweze kuadhimisha miaka hii 60 ya kanisa letu kwa furaha, kwa kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa kuwa yeye hajatuacha, amekuwa pamoja nasi. Katika kuadhimisha sikukuu hii ya Pasaka, nitoe wito kwa watu wote kwamba tuadhimishe sikukuu hii tukichunga sana kutokufanya matendo maovu yale yanayomchukiza Mungu, sio kwa ulevi na ulafi, bali kwa ibada kweli ya kumshukuru Mungu, ya kumtukuza Mungu, ya kumwinua Kristo mfufuka.